Usafirishaji ni moja kati ya eneo muhimu sana katika kilimo cha ndizi. Ni eneo linalohitaji umakini mkubwa ili mkulima aweze kuzifikisha ndizi zake sokoni zikiwa salama. Je, wakulima wanaolima ndizi mbali na masoko wanasafirisha vipi ndizi zao kufika sokoni?
Usafiri ambao tunatumia mara nyingi tunatumia usafiri wa pikipiki, wakati mwingine usafiri wa pikipiki aina ya guta. Wakati mwingine kilazimu kama tunahitaji mzigo mkubwa tunaweza tukatumia usafiri wa gari aina ya kenta na kuja kubeba ndizi.
Ziko safiri nyingi ambazo mkulima anaweza kuzitumia kuzifikisha ndizi zake salama sokoni, ikiwa ni pamoja na magari, pikipiki ya miguu mitatu. Lakini hapa Taha Fresh wanakuja na njia bora zaidi kwa ajili ya kusafirisha ndizi ndani na nje ya nchi na kuzifikisha salama sokoni ili kukidhi mahitaji ya soko na kumpatia mkulima faida.
Kampuni ya Taha Fresh Handling Limited, kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji wa anga, maji na kwa njia ya barabara. Kwa leo tunazungumzia kuhusu usafirishaji wa zao la ndizi ambalo ni moja kati ya mazao tumekuwa tukiyasafirisha. Zao hili ni zao ambalo tunali group katika mazao ambayo yako very sensitive na temperature, ambalo katika usafirishaji wake inahitaji kusafirishwa katika kiwango cha baridi. Uvunaji na usafirishaji inatakiwa ufanyike katika muda ambao unahitajika, kwa sababu zao hili ukikosea katika procedure za usafirishaji inakuwa umelifikisha sokoni katika hali ambayo halitapendwa na mteja. Kusafirisha kwenye njia ya container au fridge, gari za friji kuna faida kubwa kwa kuwa mkulima atafikisha mzigo wake katika masoko katika hali nzuri yenye ubora na ataweza kuuza kwa thamani kubwa ambayo ile thamani kubwa iliyoko sokoni. Kwa kuwa ukisafirisha kwa kawaida, kwa magari ya kawaida, mzigo huu ukifika unakuwa umeharibika, unakuwa umepoteleza ule ubora wake. Kwa hiyo wakati mwingine utamwagwa au hautaweza kulipwa kwa ile thamani ya ule mzigo. Kwa hiyo ni bora kutumia magari ya friji au hizi container ambazo ni CA controlled atmosphere ili kufikisha zao lako katika ubora ambao unahitajika sokoni.
Ewa, mtazamaji, ndizi zetu tayari zimekwisha kufika sokoni. Na sasa tunakuja kwenye kile kipengele muhimu kabisa cha pesa. Ni wapi soko la ndizi lilipo? Bei ya ndizi ikoje? Kina nani ni wanunuzi wazuri wa ndizi? Bado tuko hapa kukujibu maswali hayo yote kwenye kipindi kijacho. Usikose kutazama AgriSmart Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.